Hata kama nitaongea na Adonija, lakini natamani niongee na Absalom na Solomon. Ikiwa Absalom atarekebika, achunge huyu mtu. Huyu si shida, maana huyu ni mjinga, huyu ashakufa. Ni wewe ama huyu ama huyu, na huyu hawezi akakutangulia, lakini huyu ako na mtu mjanja, nitakwambia. So Absalom akachoma shamba la Joab. Joab akatafuta mwanamke, akamwambia, wewe nenda ujifanye wewe ni mjane, mwambie mfalme hivi na hivi na hivi. Yule mwanamke akaenda kwa mfalme Daudi akamwambia, kulikuwa na mimi ni mjane, nilikuwa na watoto wawili, bwanangu amefariki, mtoto mmoja amepigana mwenzake akaua mwenzake. Sasa watu wa kijiji wamesema nitoe huyu kijana mwingine muuaji, wamuue, nibaki mje bila watoto. Jameni, nihurumie. Mfalme akamwambia nenda, hakuna mtu atamuua. Akamwambia jameni, watamuua. Mtu yeyote akija kwako mlete. Akamwambia Bwana, jameni, nitafanyaje? Naomba unisikilize. Wewe imekuwaje haujaregesha mwanao ambaye aliua mwenzake? Si huyu ndiye mtoto wako ambaye sasa tunaona, mlete. Daudi akamuuliza, ni Joab ndiye amekutuma? Akamwambia ni Joab ndiye amekutuma. Najua hata wewe umekuja hapa, si umetumwa na Joab? Kwa hivyo subiri nikubariki, usifanye vituko. Amen. Najua ukija umetumwa na nani? Na Joab. Na sawa, maandiko yanasema na Daudi akamwambia, basi nendeni muite Absalom aje anione. Na Absalom alipokuja akalala kifudifudi kwa heshima ya babake, na babake akamuita akambusu kumpokea. Absalom akarudi kwa nyumba. Baada ya miaka 6 Absalom akaamka, akaanza tabia zingine. Absalom akaamua kujifanya yeye ni mzuri. Unajua niko very careful na watoto wangu. I know you are not sleeping. That's why God could not reveal it to me. I had to look at your eyes. You are not sleeping. Absalom aliporudi kwao miaka 6 baadaye, Absalom akaanza ujanja, akaanza kuongea na Waisraeli. Mtu akiwa na tatizo akienda kwa Daudi, Absalom anamtangulia. Uko na shida gani? Kuna mtu amenidhulumu. Kwanza anampokea, alafu anabusu mkono wake. Ningeteuliwa kuwa kiongozi wa Israeli, hii kesi yako ningeitatua sasa hivi, sababu you are right. The Bible says through conmanship Absalom won the hearts of the Israelites. Ujanja, kiu, tamaa ya kuwa kama babake na saa ya kuwa babake haijafika. Angekuwa mtulivu, sababu baba akizeeka sana anajua Absalom anafaa, atamuita Absalom amkabidhi utawala. Unanielewa mwanangu? Tulia wewe, relax. Mipango yangu hujui. Niliambianga wachungaji wangu mipango yangu kwenu hujui. Si nimekuwa nikimkemea Bili hapa hata kwa TV, namwambia wewe ulikuwa wapi? Mimi naita Bili, hauko. Wewe usipochunga tutakosana. Unakumbuka? Saa hii yeye ni mchungaji ya one of the biggest churches in Kenya. In a span of 3 weeks. Jana alienda kununua vyombo. Nilienda kwa kanisa lake nikaona magari ambayo yamesimama huko nje, nikasema Mungu we. Nikamwambia mwanangu, natamani nikununulie gari. Nilikuwa nimtumie gari jana. Ni vile sijamtengea nyumba. Anaishi kwa nyumba ya mabati.
Nikamwambia kaa hapo kwa nyumba ya mabati, mimi nitakujengea. Na ahadi yangu kwa ajili ya chombo cha kusafiria nitakitimiza. Yeye hakujua. Ninapomkemea anafikiria huyu pasta wangu amekuwa mbaya, mimi Pastor Billy akienda ng'ambo mimi ndio nimebaki na kanisa, akienda crusade mimi ndio nimebaki na kanisa, namlelea kanisa, akirudi ananikemea. Ninakukemea kwa sababu kuna Kitengela nimekupangia, na hao watu wanahitaji mtu ambaye amechongwa na Baba, ametengenezwa. Absalom, if I can't rebuke you to correct you, you cannot deal with wealthy people and rich people. Tamaa itakuua Absalom. Tamaa. I know why I'm rebuking you. There is a place I have prepared for you. I know those people. I must build you first. Na uwe na neema na nyota kualiko, ndiposa wawe watoto wako wa kiroho. Be patient, Absalom, wacha tamaa, be patient. I am here to bless you. Tingisha mtu mwambie wacha tamaa za Absalom. Haraka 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 haraka. Mimi unanichelewesha na kuchelewesha wapi? Funga mdomo. Mipango nilionayo kama Daudi wewe hujui. Relax. Mungu, hata yule mwanangu aliyekosea na akarudi, usimsahau. Absalom asife, bali Absalom abarikiwe. Absalom yeyote aliye hapa, ninakuombea hautakufa bali utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulipotea na ukarudi kwenye zizi hili, Absalom uishi. Absalom won the hearts of the Israelites. Then one day Absalom akamwambia Daudi, nipe ruhusa niende Hebron, naenda kutoa sacrifice. Wakati nilikuwa nimekutoroka, niliahidi Mungu nitatoa sacrifice. Niko hapa na miaka 6 sijatimiza, naenda kutoa sacrifice. Daudi akamwambia nenda. Absalom alipoenda akachagua watu, akaenda. Wengine hata hawakujua kwa nini wana Absalom amewaita. Absalom akaenda akatengeneza sacrifice, akawaongelesha, akawaambia mimi ndio mfalme, nikipiga tarumbeta mnaimba Absalom is the king. Nikiongea mnasema ni mimi, sio yule babangu. Mimi ndio sasa baba yenu. Mtu ananielewa? Lakini hao watu wakasikia Absalom, wakapiga tarumbeta, pepe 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 pepe. Watu wakasema long live the king Absalom, long live King Absalom. Daudi akaambiwa Absalom amegeuza serikali, kimbia. Daudi akaambia wenzake, tukikaa hapa na mjua huyo ni muuaji, tutakufa sote, kimbia. Daudi akakimbia, akaenda akakaa mahali karibu na River Jordan. Akiwa ametulia, alituma mpelelezi aende kwa kambi ya Absalom. So wakifanya uamuzi, yule mpelelezi pia ni mshauri. Wakauliza mtu mwingine, huyo mtu akasema, chukua watoto mabibi wa bwanako baba yako Daudi, lala na wao juu ya hema, juu ya dari, mahali weka hema huko juu. Absalom akachafua kitanda cha babake. Mwanangu, hata kama ulikosana na babako, usimtukane.
Usimdharau. Ikifika meza ya Bwana, njoo. Damu ya Yesu itaondoa huo unajisi. Hata kama ulimkosea babako, usikose meza ya Bwana. Huo uchafu hauwezi ukaondolewa na mtu. Wewe njoo kuoshwa, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Absalom alijua Adonija ni mwingine bure, akajua Solomon mamake ni mpango wa kando, hawezi akarithi ufalme. Absalom, Absalom, usifikirie hiyo. Mungu anaweza kutumia mtoto wa mpango wa kando. Yule mshauri wa Daudi akatumana, mwambieni Daudi atoke hapo, maana Absalom amepanga kumuua leo. Daudi akavuka mto Yordani akaenda ng'ambo ile nyingine. Absalom akamfuata. Ninafupisha. Alipomfuata, maandiko yanasema na Daudi akachagua wanajeshi wake. Kuna msimamizi wa maelfu, kuna msimamizi wa mamia, kuna msimamizi wa makumi. Akaambia, nendeni mpigane dhidi ya hao watu, lakini mumchunge kijana wangu, msimdhuru. Yaani baba anapenda mwana, anasema hata kama amenikosea, nendeni huko, lakini msimguze. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hata yule mwanangu aliyenikosea asiathirike. Mungu amtunze na asiathirike. Mungu amtunze kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu, aoshwe tena kwa siku hizo 12. Absalom aoshwe. Inauma kupoteza mtoto hata kama amekukosea. So the father becomes very cautious. E Mungu, amenikosea, lakini msamehe. Hata kama unapiga watu, usimpige huyo. The Bible says, na Absalom akapanga, mkimpata babangu huwa. Na Daudi akasema, nami naenda vita. Wanajeshi wake wakamwambia, tafadhali baba usiende, maana Absalom akikupata atakuua wewe, wacha atumalize. Daudi akasema ni sawa. Wale wakaenda vita, lakini katika harakati za vita Absalom alikuwa juu ya farasi. Wanajeshi wa Daudi wakawashinda wale wa Absalom, wakamuona Absalom wakimfuata. Absalom akakimbia na nywele za urembo wake zikakwama juu ya mti. Absalom akatoka juu ya farasi akahang juu ya mti na ile nywele ya urembo. Kipawa chako kinaweza kuwa mtego wa kukunasa ukafa. Usije ukaabudu kipawa chako, heshimu mzazi wako wa kiroho. Kipawa ulichopata kwa babako wa kiroho, kile kinavutia watu, kisije kikakusababisha ukamdharau mzazi wa kiroho. Mungu anaweza akaitumia ukanaswa na ukafa kwenye kipawa kile kile. Absalom, njoo! Maana Absalom ni Daudi namba ngapi? Si ni namba 3? Na ni mzuri kuliko firstborn.
Ni mzuri kuliko second born. Ni mzuri number 3. Number 3, Trinity, ukamilifu. Ukamilifu wa Daudi. Sasa urembo aliyopata kwa babake, maana hizo nywele ni nywele za Daudi pamoja na mama yake Absalom. Absalom hakuzipata mwenyewe. Kwa hivyo kile ambacho iwe ni pesa, iwe ni biashara, iwe ni mali ulipokea kwenye madhabahu, tafadhali zisikutenganishe na mzazi wako wa kiroho. Kuna ufalme haujapokea. Hiyo ni nywele, ni nywele umepima kwa kilo, ni nywele hiyo, ni nywele, sio ufalme. Njoo Kristo atakupa kingly anointing, not hair anointing, kingly anointing, not handsome anointing, kingly anointing, not beauty anointing, kingly anointing, not money anointing, kingly anointing, not marriage anointing, kingly. Utawale wazuri na wabaya na keyboard chini please. Mtu ananisaidia, ananielewa? Mwanangu, najua umenunua gari, wacha kiburi. Kuna kitu niko nacho kuliko hicho gari, sababu hiyo gari kwa neema ambayo Mungu alipeana kwa madhabahu ukanunua. Usifikirie umepokea, bado hizo ni marupurupu, ni moshi, haujaona moto, ni supu, chakula kijaletwa. Jameni, Absalom ni harufu hiyo, ni nywele tu, zisikuchanganye. Mtu akimwona Absalom, mwambieni aendeshe hilo gari, aje tarehe 4 hadi tarehe 15. Kuna kingly anointing, kuna kingly anointing ndani yake, ndani yake. Ninatabiri juu ya Absalom apate neema, aendeshe gari lake, apande ndege, abebe watoto, aje hapa. Kingly anointing, kingly anointing, kingly anointing. Wow! Absalom, Adonija haoni unakosea. Kuna mtu hapa, ninyi mnaona huko kwa runinga, mnaona huyu mtu, huyu mtu anaitwa nani? Ni mtoto wa mpango wa asiyefaa kitu, asiyestahili. Lakini ujue kwa kuzaliwa yeye ni namba ngapi? Namba ngapi?
5.
Namba 5 inamaanisha nini?
Grace.
Grace, neema. Hafai, lakini ujue neema inaweza ikamwangukia. Ikiwa wale wanaofaa hawaelewi kuna mtu mchafu, ni neema inafaa. Namlilia Absalom. Absalom, kile ambacho kinakufanya unatoroka ni nywele tu, ni sura. Haiwezi ikauzwa popote. Kipara kitakuja Absalom, uzeeni kipara kitakuja, lakini ukiwa na kingly anointing, hata ukiwa na kipara, you are still the king. Absalom, hao wasichana wanaoona nywele zako wanakwambia you are handsome. Absalom, ujue utazeeka, na mimi baba yako sina nywele. Kwa hivyo ujue hata na wewe kama ni nywele unategemea zitaisha, maana si mimi ndio nimekuzaa, si ni ujana tu inakusumbua, nywele zitaenda. Lakini mimi baba yako bado niko na mamako na tunapendana, hajaniacha kwa sababu ya kipara. Oh, ngoja niwaambie story ya jana. Jana watoto wangu wa kike wawili walitoroka shule, walikuja kwangu. Walitoroka kwa kuomba ruhusa, hawakutoroka tu. Waliomba ruhusa, wamepewa mpaka saa 3. Si shule ni hapo na kwangu ni hapo. Walitoroka wakaja. Walikuja kuona ndugu yao amemaliza form 4. Sasa ndugu yao ako na kinyasa, ni kinyasa? Alikuwa na longi na vest.
Na wako kwa bedroom yangu. Mimi, wasichana wawili, kijana mmoja na mama. Nambari ya neema 5. Amen. So yule kijana ako na kifua na vest na long. Mamake akamwambia kuna boots tulibarikiwa tukiwa ng'ambo Ujerumani tukakuletea, ziko kwenye meza yako. Akasema hizo boots ni zangu, sio gum boots, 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 boots. Akaja nazo, akianza kupima, nikamwambia alete nipime. Akaniambia chukua. Sijui alitumia lugha gani ile.